Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, kwa jina naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda jioni ya leo nikufundishe namna ya kuondoa tatizo katika simu yako kwenye upande wa keyboard au kicharazio. Inawezekana na wewe ni mmojawapo wa tatizo hili, kwamba baadhi ya watu huwa anapoandika message basi maneno hujitokeza yale ambayo asiyotarajia, hujiandika wenyewe, yani keyboard inajichapa yenyewe. Kwa mfano unaandika neno watoto, kule linageuka water. Unataka kuandika labda neno mbona hupatikani, sasa neno hupatikani linageuka hypertension, hupatikani hypertension, mbona hypertension. Kwa hiyo unaandika vichekesho, na haya unakuja kuyagundua message ishakwenda. Kwa hiyo hili ni tatizo. Sasa nataka kuelekeza jinsi ya kuliondoa tatizo hilo kwenye simu yako. Jinsi ya kuondoa hili tatizo ni rahisi sana. Kwanza we nenda katika keyboard, fanya kama unataka kuandika message. Ukishafika pale kwenye keyboard, kuja juu kwa juu kuna kiduara. Kwa simu mara nyingi za smartphone ndio zenye hili tatizo. Kwa hiyo ukifungua keyboard yako lazima itakuwa na kidude cha duara pale cha setting. Kwa aina yoyote ya simu. Unaingia pale katika ile setting, itafunguka namna hiyo. Kwa hiyo wewe pale tafuta, kuna neno linaitwa text correction. Text correction. Unafungua pale kwenye text correction, kisha baada ya hapo utatafuta kuna maneno mawili. Neno la kwanza la chini kabisa ambalo linaitwa auto correction, pale utaondoa tiki. Hilo neno la kwanza ya. Neno la pili ni hili hapa, inaitwa spell check. Hapa pia ondoa tiki. Kwa hiyo ukifanya hivi, manake hapo simu sasa haitofanya hilo tatizo. Na ukiona simu yako ina tatizo hili, ina maana sehemu hizi mbili zina tiki, kwenye spell check na kwenye auto correction. Kwa hiyo ukishaondoa hizi tiki, simu yako haitofanya tena kitu kama hicho, utakuwa umeliondoa hilo tatizo moja kwa moja. Basi nawashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kushare, tumia watu wengine na kusubscribe katika chaneli yetu, na uweze kufuatilia na madarasa mengine. Kuna video kama hizi nyingi katika YouTube yangu, katika chaneli yetu ambayo inaitwa Rashidi Pilingu. Utajifunza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na mambo ya simu. Billahi tawfiq. Salamu alaikum.